Waliodumbukia ni wenzetu, na sisi Mwenyezi Mungu ametunusuru, bado tupo. Tufanye jitihada kubwa ili angalau tunusuru, tupate angalau miili ya wenzetu, na miili hiyo itapatikana kwa jitihada zetu. Kwa hiyo niwaombe sana sana sana, niwaombe sana, tusitengane wala tusitegeane. Tukienda hivyo kwa nia moja tutashinda, hatimaye tutawatoa wenzetu kwenye maji. Kwa hiyo niwasihi wote watakaoingia kwenye maji, kwa niaba ya serikali tunatambua jitihada zenu, tunaomba ziendelee kuwepo kama walivyosema viongozi wenu wa mtaa hapa. Serikali inawajali wananchi wake, na sisi tuendelee kuwa pamoja na ninyi kwa ajili ya angalau tushirikiane, iwe jua iwe usiku, tushirikiane. Najua matukio kama haya sote mashahidi. Kuna mtu alidumbukia pale, tulionyesha jitihada kubwa. Kuna watu walidumbukia Kindai, tulionyesha jitihada kubwa, na leo tuonyeshe jitihada kubwa angalau tutoe miili ya wenzetu ili angalau tufarijike katika hilo. Kwa hiyo niwasihi sana ndugu zangu, sijui kama viongozi wavuvi wako, najua upande huu wavuvi wana uongozi, si mna uongozi wenu eh? Na wa kule Kindai pia upo. Mzee, tuongozeni vizuri.
Hamna shida,
Niwasihi sana ndugu zangu, tuongozeni vizuri ili angalau tufanye zoezi hili kwa weledi na kwa ufasaha mkubwa.
tutafanikisha.
Kwa hiyo kwa niaba ya serikali mimi niwashukuru, niombe tuingie kazini kwa jitihada kubwa, na Mwenyezi Mungu atubariki sana. Twendeni kazini.
Asante sana, asante sana.
Na manispaa ya Singida, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atupe nafuu kwa hili. Na imani Mheshimiwa Diwani, kila mmoja wazo lake liko hapa. Kwa hiyo sitakuwa na mengi zaidi ya yote, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu, lakini pia watie nguvu na wazee wetu ambao wanafanya shughuli hii waweze kuifanya kwa uadilifu na waweze kufanikiwa kuweza kuwatoa wenzetu na hatimaye tuwaweke mikononi tukawatunze sehemu inayotakiwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Meya, mimi sina la kusema zaidi, tutie maombi ya nguvu kuhakikisha kwamba Mwenyezi Mungu anatusikiliza kwa hili, miili ya vijana wetu inatoka na hatimaye inapelekwa sehemu inayohusika. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Diwani na Mheshimiwa Meya na madiwani wote mlioko hapa na viongozi mbalimbali, tutiane moyo kwa hili. Nimeshukuru sana ushirikiano mliotupa Mheshimiwa Meya kwa kiongozi wa eneo hili. Mmetupa ushirikiano wa hali ya juu sana kwa sisi wananchi wa kata ya Msisi, lakini kijiji cha Nkwae mnaendelea kutushika mkono, tushirikiane usiku na mchana kuhakikisha kwamba miili hii inatoka kwa wakati.
Naitwa mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi Salumu, ni mkaguzi wa kata ya Mitunduruni. Eneo hili nilipo hapa ni katika ziwa la Singidani ambapo lipo upande fulani ni upande wa katika kata ya Mitunduruni. Jana tarehe 22 kulitokea tukio la vijana watano kujaribu kukatiza katika ziwa hili ili wakitaka kufika katika mawe ya pale nyuma kwa ajili ya kwenda kupiga picha zao kwa ajili ya matukio tofauti. Lakini vijana hao waliishia kati ya safari yao na kupata dhoruba ya changamoto katika mtumbwi wao walikuwa wanasafiria. Miongoni mwa vijana hao watano, mmoja alikuwepo ni dereva iko chombo. Katika dhoruba hiyo watatu walifanikiwa kuopolewa na kutoka nje wakiwa wazima, lakini wawili kwa bahati mbaya mpaka sasa ndipo hapo kwenye maji na juhudi zinaendelea za kuwatafuta mpaka sasa. Kwa tunasubiria kuona vyombo vya zimamoto na uokoaji na wakishirikiana na wananchi ambao ni wavuvi wa ziwa hili Singidani kwa upande huu wa Mitunduruni wakipambania kuwatafuta kwa kutumia nyenzo mbalimbali.